Kwa habari za uhakika utazipata MPTV Online.
Sisi kama taifa tumepiga hatua kubwa, tumeweka uwekezaji mkubwa sana kwenye kuzalisha vyanzo vingi vya umeme. Kama mnakumbuka mwaka 2009 kuja mwaka 2012 tulianza kujenga bomba la gesi kutoa gesi Mtwara ili tuje tuwashe umeme wa gesi hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwasambazia Watanzania. Tunashukuru kwamba umekamilika sasa na mitambo kadhaa iko kwenye grid, imetusaidia sasa kuondoa upungufu uliokuwepo na kuwa na ziada. Hivi ninavyozungumza tuna ziada zaidi ya megawati 740. Kwenye historia ya nchi yetu hatujawahi kupata ziada kubwa kiasi hicho. Naamini kuwa hali hii itaendelea kuwepo baadaye kwa kuwa maendeleo yanaendelea kuwa makubwa na ongezeko linahitajika, basi bado tunahitaji tena kuongeza vyanzo vingi zaidi. Ndio maana utaona tunajenga miradi ya sola sasa hivi Kishapu, tunataka tuendeleze miradi yetu ya Ruhuji Rumakali, tujenge miradi mingine ya gesi ili tu tuwe na vyanzo vingi zaidi tuweze kukutana na mahitaji ambayo yanaendelea kukua kila siku. Sasa nitakupa mfano. Leo tunavyozungumza tuna nyumba zaidi ya 1500 zimeunganishwa kwenye gesi za kupikia kutoka kwenye natural gas. Na mwaka huu wa fedha tunaunganisha nyumba zingine 1000 kuziweka kwenye natural gas. Kwa maoni yangu mimi ni hatua tunapiga. Ingewezekana kabisa tukasema kwamba kwa siku moja imetokea kote iwe, lakini uwezo unatuzuia. Muhimu ni kwamba kuna hatua tunapiga na hatujalala, tunaendelea kulisukuma hilo jambo. Lakini kwenye nishati safi ya kupikia si swala la gesi tu ama LPG, gesi ya kupikia ya mitungi hiyo. Ni pamoja na kutumia nishati mbadala ambazo zina hewa chafu kidogo. Kwa mfano, tuna matumizi ya mkaa mbadala ambayo na yenyewe ukiyatumia bado lile lengo la kutumia nishati safi litakuwa limetimia. Tuna majiko banifu ambayo pamoja na kwamba kuna mazingira ambapo hutaweza kabisa kuwapelekea pipe ya gesi au kuwapelekea mtungi, basi wasitumie kuni wakakata mti, watumie majiko banifu ambayo yanatumia kiasi kidogo sana cha hiyo biomass ili tu upunguze kiasi kikubwa cha uharibifu wa mazingira na athari wanazoweza kuzipata. Kwa hiyo nadhani tunapiga hatua, tunakwenda nayo. Mtu akisema kasi ni ndogo, ni ndogo ukilinganisha na nini? Maana tuna miaka 60 tulikuwa hatujawahi kuunganisha kwa kiwango hicho. Sasa hivi tunazungumza nyumba 1000 katika mwaka wa fedha mmoja, ni hatua kubwa.